Kwenye upande wa lipa kwa matokeo, halmashauri yetu ya Mbozi ilikuwa ya kwanza kitaifa kwa kutimiza vigezo vinavyotakiwa ili tupate hizo fedha. Imekuwa ya kwanza kitaifa kuhakikisha watoto wa kike wanaingia shuleni na wakimaliza la saba, asilimia kubwa ya watoto wetu wa kike wanaenda form 1. Hawabaki mtaani kwenda kufanya kazi majumbani. Na mnajua sasa hivi songomingo iliyopo ya kutafuta ma house girl ni balaa, hawapatikani kwa sababu watoto wote wanaenda wapi? Itafika wakati wenye degree wataanza kuomba kazi za house girl na house boy, na mishahara itapanda, kwa kuwa watoto wetu sasa hivi sio cheap labor tena. Wakimaliza la saba wanaenda kidato cha kwanza, elimu ya msingi mpaka form 4, kidato cha 4. Na hii ni kwa sababu ya usimamizi mzuri uliofanyika. Niwapongeze sana waratibu elimu kata na wakuu wa shule, walimu wakuu. Kuna kazi kubwa inafanyika na matokeo yanaonekana. Umoja ni nguvu. Unapokuwa unaminyika pale unakuwa huelewi, lakini unashangaa mwisho wa siku matokeo yanaonekana. Sisi tunafanya kazi kama mfumo, kama kiwanda. Cha muhimu ni yale matokeo. Sasa unaweza ukawa wewe kwenye gari au kwenye hicho kiwanda, wewe ukawa gurudumu, unaona tu unazunguka, uelewi unazunguka matokeo yake ni yapi, lakini matokeo yanaonekana. Ma house girl hawapatikani, watoto wetu wako shuleni wanasoma. Hicho ni kigezo kimojawapo kilichotufanya tupate fedha nyingi.